Bwana semaji, mambo vipi?
Safi kabisa bana.
Upo vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa sawa.
Hatuja kuona tangu mashindano yameanza tarehe 29 ya mwezi wa 12 hadi leo tarehe 4 ya mwezi wa kwanza. Katikati tulikuwa tunakiona ni posti nyingi sana ukiwa nyumbani. Pengine utupe experience ya nyumbani kidogo, tuelezee mwaka jana ulifungua tawi, mwaka huu ulifanya hiyo walau vichache kidogo, lakini pia utuambie mashindano kidogo ya Kombe la Mapinduzi, alafu tuje kwenye timu yetu.
Ya mashindano yameanza nikiwa mapumziko ya mwezi wa 12. Sikukuu nyingi hapo na mapumziko hapa na pale, na ukizingatia ligi imesimama kwa muda mrefu, kwa hiyo kila mtu akawa amekula mtaa, na baadaye kwenye mapumziko hayo hayo nikapata baraka nyingine tena, nikaongeza mapumziko. Kwa hiyo yote yamekwisha na sasa nimerejea rasmi kwenye majukumu yangu, na kikubwa tunaanza majukumu kwenye Kombe la Mapinduzi. Tayari tumeshaanza mchezo wa kwanza tukapata ushindi dhidi ya Mwembe Makumbi, na sasa tunakwenda kwenye mchezo wa pili. Kombe la Mapinduzi ni moja kati ya mashindano yenye heshima kubwa sana, na sisi Simba Sports Club huwa tunayachukulia kwa uzito mashindano haya kwa sababu ni mashindano ambayo yamebeba hisia za Wazanzibari na za Watanzania kwa ujumla. Ni mashindano ambayo yanawakumbusha watu vitu vingi miaka 60 huko iliyopita. Ni mashindano ambayo inakumbusha furaha ya kudumu ambayo Wazanzibari waliitengeneza siku ya tarehe 12 ya mwezi wa kwanza miaka mingi huko iliyopita. Kwa sisi Simba Sports Club ambao ni timu ya watu, tunayathamini mashindano haya kwa kiasi kikubwa kweli kweli, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kushirikiana na wenzetu wa Zanzibari kwa ajili ya kushiriki mashindano haya. Lakini msingi wa mashindano haya ni sherehe. Watu wanasherehekea na sisi tumekuja kusherehekea na wenzetu. Muda ukiisha twende tukaendelee na mambo mengine.
Sawa, hapo hapo kwenye Kombe la Mapinduzi. Hii leo ni tarehe 4 ya mwezi Januari. Kumbukumbu zangu zinaniambia leo umetimiza miaka 4 ndani ya Simba Sports Club kama mfanyakazi, kama msemaji, kama meneja wa habari, na ulianzia katika mashindano haya haya hapa visiwani Zanzibar. Hiyo moja. Mbili, mwaka jana kwenye mashindano haya haya ulikabidhiwa tuzo ya mhamasishaji bora wa hii michuano na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi. Hapa hapa tuanze hilo la kutimiza miaka 4 ndani ya Simba Sports Club, lakini pia hii tuzo ambayo nimetoka kuizungumza hapa. Lakini ukimaliza hapo, hatujazungumza kwa muda mrefu semaji. Christmas imepita, mwaka mpya umepita, wana Simba pia wakusikie.
Mashindano ya mwaka wa 4 ndio nilikuwa ndo naingia hapo.
Kwanza mwaka wa 4. Ndio unaingia
Yes, ni tarehe 3 kama sikosei jana.
Tarehe 3 kwa jana. Haya sawa.
Nimetimiza miaka 4 tangu nimeanza kufanya kazi ndani ya Simba Sports Club.
Kubaliana miaka 4.
Ni miaka 4, 2022, 2023, 2023, 2024, 2024, 2025, 2025, 2026, miaka 4.
Tumekubaliana.
Sasa naanza kutafuta mwaka wa 5 insha Allah, kama wana Simba watanipa hicho kibali. Kufanya kazi Simba Sports Club kwa kipindi cha miaka 4 sio jambo dogo hata kidogo, na sio jambo jepesi hata kidogo. Ni timu kubwa ambayo inamtaka mtumishi wake aweze kufanya mambo makubwa, na ni timu ya watu wapenda vizuri, hivyo mtumishi wake anatakiwa kufanya vitu vizuri. Ni timu yenye pressure kubwa, hivyo mtumishi wake anatakiwa kuihandle hiyo pressure na kufanya mambo mazuri na makubwa kwenye kipindi hiko cha pressure. Kwa hiyo ni timu ambayo inakuhitaji kila wakati huwa unafikiria vitu chanya, vitu vizuri, vitu vikubwa, ambapo kwa akili ya kawaida ni ngumu muda wote kuwa kwenye ubora huo. Lakini Simba Sports Club waliniamini miaka 4 iliyopita, Wakanikabidhi kijiti cha kuwa msemaji wao nikiwa sina uzoefu kwenye eneo hilo. Nilikuwa mtangazaji mzuri, yes, nakubali, lakini hawakuwa na imani kama ninaweza kuwa msemaji mzuri wa timu kubwa aina ya Simba Sports Club. Lakini viongozi wa kipindi kile waliona kitu ndani yangu na wakaniamini na kunikabidhi hili jukumu. Na hiyo ndio sifa ya kiongozi. Kiongozi lazima uwe na uwezo wa kuona wengine wasichokiona, kuamua wengine wasichoweza kuamua. Kwa hiyo nikiwa ninang'ang'aa kwenye maiki za Azam TV pale, wakaona yule anaweza kutufaa Simba Sports Club, wakanifanyia scouting yao, wakaona huyu mtu anakidhi vigezo vya kuwa msemaji. Nimeingia Simba mwaka 2022, nimefanya kazi kwenye kipindi chote hicho. Ninaamini kabisa kipindi hiki ambacho nimefanya kazi kuna makosa mengi nimeyafanya, lakini viongozi wamenivumilia, mashabiki wamenivumilia. Kwenye kipindi cha miaka hii minne kuna mabaya ambayo nimeyafanya, lakini wamenivumilia. Kwenye kipindi hiki chote kuna makubwa na mazuri ambayo nimefanya, viongozi wamenipa moyo kuendelea kuyafanya. Mimi niseme tu ya kwamba natoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao wameniamini na wale wote ambao wameniunga mkono. Ninahofia kutaja majina nisije nikamsahau mtu akaona ya kwamba sijathamini mchango wake. Lakini viongozi wote wa Simba Sports Club ambao waliniajiri kwa mara ya kwanza, wakanipokea kwa mara ya kwanza, na hawa mpaka sasa ambao nimeendelea kufanya kazi chini ya miongozo yao, mimi nawashukuru sana kwa platform hii ambayo wamenipatia. Imekuwa ni platform ya maana kweli kwangu na imenipa thamani kubwa sana kwenye mbele ya jamii ya Tanzania na imenipa heshima kubwa kweli kweli. Juzi nimetoka nyumbani kwetu Mtwara. Kaka, ni hatari, ni hatari vibaya mno. Watu wakiniona wanachanganyikiwa. Kawaida wa Makonde ni watu fulani wajeuri hivi na viburi, lakini mimi wakiniona wanasanda kaka,
Wamevuna hata kipindi wanavuna korosho.
wana hela za korosho sasa ni wanavimba, lakini mimi wakiniona wanafurahika. Yote hiyo ni kutokana na heshima ambayo naipata kutoka Simba Sports Club. Na kwenda kuanza mwaka wa 5, Mwenyezi Mungu akijalia na viongozi wakinipa nafasi hiyo, na waahidi kuendelea kuwatumikia na kufanya mengi makubwa mazuri kwa maslahi ya Simba yetu.
Msimu uliopita ulichukua tuzo kwenye mashindano haya.
Mimi nina historia nzuri sana na Kombe la Mapinduzi, na leo nilikuwa nazungumza na rafiki yetu Abdullah Mkeyenge, akanambia wewe ndio afisa habari ulikaa muda mchache sana ukapata kombe. Niliingia Simba tarehe 3 Januari, tarehe 13 nikachukua ubingwa. Siku 10 tu. Nikachukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Mwaka jana kwenye Kombe la Mapinduzi tulifanya kazi kubwa sana, mimi pamoja na idara yangu ya habari, hasa kwenye hamasa. Tulipita katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar kuhamasisha watu, lakini tulifanya kazi kubwa ya kutangaza utalii wa Zanzibar tukiwa na programu yetu ya Visit Zanzibar. Tukatembelea vivutio mbalimbali vya utalii kwa ajili ya kuvi-amplify watu waweze kuvifahamu zaidi. Ile ikapelekea waandaaji wa Kombe la Mapinduzi kunipa tuzo ambayo nilikabidhiwa na Mheshimiwa Dr. Rais Ali, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Kwangu ilikuwa ni heshima kubwa, lakini kwa taasisi yangu ya Simba Sports Club vile vile ilikuwa ni heshima kubwa. Kazi tuliyoifanya tulifanya kwa mapenzi ya Mapinduzi na mapenzi ya Simba yetu, lakini haikuenda hivi hivi. Ilikwenda sambamba ama ilikwenda sanjari na kukabidhiwa tuzo ya heshima kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya.
Kwa niaba ya Simba Sports Club, mwaka umeanza. Christmas pengine watu hawajasikia, mwaka mpya watu hawajasikia. Tukija hapo sasa tuje kwenye maandalizi ya kikosi chetu kuelekea mchezo wa pili dhidi ya Fufuni.
Niwatakie heri ya mwaka mpya mashabiki wote wa Simba Sports Club. Tumeuanza mwaka kwa kishindo na tunaamini mwaka huu wa 2026 utakuwa ni mwaka bora sana kwetu Simba Sports Club. Inawezekana tumeingia mwaka mpya Tukiwa na majonzi tuliyotoka nayo 2025 tumeingia nayo 2026. Majonzi haya yanatokana na kupoteza mechi mbili za hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika sanjari na kupoteza mechi yetu ya mwisho ya ligi kuu dhidi ya Azam FC. Inawezekana tumeingia mwaka huu tukiwa na hayo majonzi, lakini nachoweza kuahidi mashabiki wa Simba ya kwamba yale yote yameshapita, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Vijana wa siku hizi wana mashaka sana na wahenga, lakini kwenye hili wahenga wako sawa sawa. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tugange yajayo kwa maana kwamba sasa tuangalie namna gani tunaweza tukaiboresha Simba yetu kuelekea mbele tunakoenda. Tumefanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi, tumeleta walimu wataalam zaidi. Yuko mwalimu Steven Barker, bonge moja la kochi, high profile, mwalimu mwenye uwezo mkubwa sana, mwalimu anayefahamu vema soka la Afrika, mwalimu mwenye uwezo wa kuchukua maji ya kwenye kisoda akayafanya kuwa maji ya kwenye bahari.
Kisoda hichi cha kifunikio cha soda.
Mwalimu Steven Barker, uwezo aliokuwa nao, anaweza akachukua maji ya kwenye kisoda akayageuza kuwa bahari. Uwezo huo anao.
Hii ambayo tumetumia kutoka Dar kuja Zanzibar.
Hiyo hiyo
Kisoda kile cha kufunikia soda.
kisoda kimoja, mwalimu Steven Barker ana uwezo wa kugeuza kuwa bahari. Huo ndio uwezo aliokuwa nao. Sasa tumemkabidhi timu yetu hii ya Simba Sports Club aje atufanyie hayo maajabu aliyokuwa nao. Na nini mfano ama hekima ya hicho ambacho nimekizungumza? Ukiangalia alikotoka, timu aliyoifundisha na kuipa mafanikio na kuitambulisha Afrika ilikuwa ni timu ndogo mno wakati anaanza hiyo kazi miaka 8 iliyopita na timu yake alotoka, lakini amefanya ile timu kuwa timu tishio mno Afrika hivi sasa na timu tishio kubwa sana Afrika Kusini. Sasa huo ubora wake aliyokuwa nao ndio ambao sisi umetufanya tumkabidhi timu hii kubwa Simba Sports Club ili aje atufanyie makubwa ambayo anaweza kufanya. Ukiangalia amekuja na jopo lake la wataalam, yupo kocha wa magolikipa standard ya kidunia kabisa. Ni kocha ambaye tunaamini atawafanya makipa wetu hawa kuendelea kuwa tishio na kuwa bora zaidi. Lakini amekuja na mtaalamu wake wa fitness ambaye ana uwezo wa hali ya juu, ana mazoezi ya kileo, ana mazoezi ya kisasa sana. Ni mwalimu ambaye amekamilika kwa 100%. Lakini amekuja na mtaalamu wake wa masuala ya video video, anajua kusoma mchezo sawa sawa, anajua kumchambua mpinzani, anajua kumfanyia tathmini ya kitaalamu mpinzani. Kwa hiyo amekuja na benchi lake ambalo limekamilika kweli kweli. Amekutana na wataalamu ambao tuko nao hapa Simba Sports Club, wanakuja wanaunganisha kwa pamoja nguvu yao na kufanya Simba kuendelea kuwa tishio na bora Afrika. Na ndio maana nawaambia wana Simba, tugange yajayo. Kuganga yajayo ndio haya ambayo amekuja nayo mwalimu Steven Barker. Yote kwa yote ni kwamba tunaamini mwaka huu utakuwa ni mwaka wetu bora sana. Kwenye ligi bado tupo kwenye mstari, tumepoteza mechi moja kwa maana ya kwamba tumezidiwa alama 2 pekee dhidi ya mpinzani ambaye tunashindana naye, lakini kwenye michuano ya kimataifa bado tuna imani kubwa, tuna uwezo wa kufufuka na kufanya vizuri, kwa maana ya kwamba michezo minne ambayo imesalia tuna uwezo wa kufanya maajabu hapo na mnyama akaendelea na maisha yake ya robo finali kama kawaida.
Sawa, semaji. Maandalizi kiujumla, wachezaji umewaona, umehudhuria mazoezi kuelekea kwenye mchezo wa kesho, na kama una kitu ambacho nataka kuzungumzia kwenye mchezo uliopita ni nafasi yake sasa.
Ya jana tumecheza na Mwembe Makumbi, tumepata ushindi.
Kwanza umewasikia walivyokuwa wanazungumza. Uliona video zao, uliwasikia?
Likaona kale ni kawaida, lakini kawaida anachagiza chagiza, lakini nilijua tutamfunga tu.
Ni kawaida. Sawa.
Wasingeweza kutufunga hata iweje. Hata iweje.
Ongea kale.
Hata iweje.
Kakuongea.
Ilikuwa lazima tumnyoe tu. Tumecheza jana dhidi ya Mwembe Makumbi. Yes, tumekuwa na mchezo bora sana.
Tumeshuhudia introduction ya wachezaji wengi wapya kwenye kikosi chetu, wapya kwa maana ya kwamba hawajapata game time kwenye mechi zilizopita. Tumemwona Semfuko jana akilichafua dimba la katikati pale, akipokonya, akichukua, akiondoka. Tumemwona Abel Hussein akisimama mlingotini kwenye ubora wa hali ya juu kweli kweli. Tumemshuhudia Duchu akila mbavu yake ya kulia akitakata akienda na kurudi. Tumemshuhudia Vedastus bwana mdogo huyu beki ya kati. Tumeshuhudia vijana wengi wadogo ambao tumewaona jana kwa mara ya kwanza, lakini tumeshuhudia vile vile mwendelezo wa Mohamed Bajaber. Bajaber mechi yake ya mwisho ilikuwa nzuri, akishinda goli kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC. Baada hapo tumekuja kumuona tena, kwa ni mchezaji ambaye unaona anazidi kuimarika kuimarika siku hadi siku. Mwembe Makumbi imemalizika. Sasa nguvu kubwa inakwenda kwenye mechi inayofuata dhidi ya Fufuni kutoka Pemba. Fufuni. Ile fu ya pili lazima uikaze kidogo, ni Fufuni. Kwa hiyo tumeshamalizana na Mwembe Makumbi, sasa ni muda wa Fufuni, na mechi ya kesho dhidi ya Fufuni tukipata ushindi, maana yake tunakwenda hatua inayofuata. Mashindano haya sisi Simba Sports Club tunayatumia kwa namna pana sana. Ukiachilia mbali kwamba tunashindana kwa ajili ya kuwapa furaha Wazanzibari na mashabiki wa Simba kwa ujumla, lakini vile vile ni sehemu yetu sisi ya maandalizi. Kumbuka tumemaliza msimu, tumeleta benchi jipya la ufundi, kwa tunatumia mashindano haya vile vile kama sehemu ya kuangalia vizuri wachezaji wetu, Mwalimu Steven Barker apate pa kuanzia, ndio nature ya mashindano haya. Kwa hiyo sisi kwetu tunachokiangalia zaidi ni development ya kikosi chetu, ni maendeleo ya timu yetu, ni kwa namna gani baada ya kutoka hapa tutarejea katika uwanja wa mazoezi na kufanya finishing ya mwisho kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Esperance de Tunis, mechi ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo hapa tuko zaidi kwenye kutengeneza timu yetu kuelekea katika safari yetu ya huko mbele. Kwa hiyo mwana Simba, usiingie kwenye pressure kubwa. Sasa hapa mwalimu anatengeneza ya mbele ni makubwa na magumu zaidi. Kwa hiyo hii tunaitumia kama platform ya kujenga na kutengeneza, na mwalimu kufanya assessment yake, kuangalia nani naweza nikamtumia, nani naweza nikaanza naye, nani naweza nikamuongeza, nani naweza nikampumzisha kuelekea kwenye vita kubwa huko.
Sawa, semaji. Kumekuwa na stori nyingi. Tunafahamu tuna siku ya 4 tangu dirisha dogo kufunguliwa. Tumehusishwa hapa, tumehusishwa pale, michuano ya AFCON inaendelea, mapinduzi hapa yanaendelea, lakini pia tumeona sura mpya katika kikosi chetu, baadhi ya sura ambazo zimezua stori nyingi. Tueleze, tayari wameshasajiliwa, mipango yao ikoje na mipango ya usajili kiujumla?
Mpaka sasa Simba hatujasajili hata mchezaji mmoja, na mipango yetu ya usajili iko vizuri, kwa maana inaendelea vizuri. Hawa wachezaji ambao tunawaona hapa ambao wanacheza Mapinduzi ama tuko nao Zanzibar, ni wachezaji ambao wamepata nafasi ya kufanya mazoezi na Simba Sports Club, ikiwa ni sehemu ya maombi yao, naomba nije nifanye mazoezi na Simba Sports Club. Kwa hawa ambao ni wako wengi, kati ya wanne hivi, wanne, yes. Kwa hiyo wanafanya mazoezi. Ikitokea katika hawa ambao wanafanya mazoezi akaonesha mmoja wao ama wawili wao ama hata wote wakaonesha exceptional performance, wakaonesha kiwango kisichomithilika, wakaonesha ubora mkubwa, basi pasina shaka watasajiliwa. Lakini kama itakuwa vinginevyo, basi tutaendelea na plani yetu ile ile ya masuala ya usajili. Na hili mtu asitokee akalishangaa, pengine ni kawaida. Wakati ligi inaendelea msimu uliopita, alikuja Morris Abraham akaomba nafasi ya kufanya mazoezi na timu, akapokelewa, akafanya mazoezi na timu, na kilichobaki ni historia mpaka hii leo. Kila mwana Simba anafurahia maamuzi yale ambayo tuliyafanya ya kumkaribisha Morris Abraham afanye mazoezi, na mpaka hii leo ni moja kati ya watu tegemeo ndani ya timu yetu ya Simba Sports. Kwa hiyo na hawa wameomba nafasi ya kufanya mazoezi ikitokea, na uzuri ni kwamba mpira ni mchezo wa hadharani. Ikitokea mtu akawasha kweli kweli, basi maamuzi yaliyokuwa sahihi yatafanyika, lakini mipango ya usajili ya timu yetu inaendelea vizuri, na muda ukifika tutawaambia nani na nani tunamsajili.
Tumalizie semaji, tupo tayari kwa kila kitu kwenye kombe hili la Mapinduzi, pengine kuchukua ubingwa kabisa.
Hiyo ndio lengo la kila timu, kuchukua ubingwa. Huwezi kwenda kwenye mashindano ukasema mimi nakwenda kupoteza muda. Lengo ni kuchukua ubingwa, lakini lengo kubwa kabisa katika mashindano haya ni Simba kutengeneza kikosi chake mara baada ya kuvunjwa kwa benchi la ufundi. Katika mechi hii, mashindano haya, sisi tumeanza upya. Wanasema tumeanza arifu kwa ujiti, kwa maana una kocha magolikipa mpya, una kocha mkuu mpya, una fitness mpya. Na ukiangalia wamefanya kazi kuanzia tarehe 29, tarehe 3 tumecheza mechi ya kwanza. Kwa hiyo training tumefanya 29, 28, 30, 31. Tarehe 1 tukasafiri, tarehe 2 mazoezi ya mwisho, tarehe 3 tukacheza. Kwa ni siku 5 pekee ambazo mpaka sasa timu yetu imefanya mazoezi. Ni siku chache mno kwa mwalimu mpya kutengeneza mipango yake. Kwa mashindano haya tunayatumia sisi kama sehemu ya mwalimu kutengeneza mipango yake, kwa sababu tarehe 24 tuna kibarua dhidi ya Esperance. Kwa mashindano haya ni sehemu ya kutengeneza mipango yetu sisi kuelekea katika mechi hiyo. Kwa hiyo kwenye kutengeneza mipango yetu, tukichukua ubingwa alhamdulillah, mipango yetu imekamilika. Tukikosa ubingwa, lakini tunaangalia je, tumefanikiwa kwa kiasi gani kwenye kutengeneza timu yetu.
Shukrani sana semaji.
Asante sana.